Chum TV, Furaha Kiganjani.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Nzuri, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, alhamdulillah. Sijui hali yako.
Nashukuru Mungu kwa
Mimi niko kwangu, lakini nataka nitoke.
haya. Bi mkubwa anataka kusalimia hapo.
Salimie.
Hmm?
Mpe msalimie.
Hapo.
Oh,
Salamu alaikum.
waalaikum salam. Kwema?
Neema, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama za huko?
Kwema, mlamu kunyoti?
Alhamdulillah, ya tumeamka sote. Vipi mvua huko ipo?
Be?
Mvua ipo huko?
Ah, mwanangu kunyojua tu.
Hata nasi leo na jana jua.
He,
Vipi sikukuu imaliza salama?
si haba, alhamdulillahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Watoto nao hawajambo hea?
Sawa. Hawajambo wote kwa ujumla, hawajambo
Oh,
wote, hawajambo.
lete habari.
Nakusikiliza mamangu.
Ah, hakuna zaidi tu mpaka sasa. Haya, na mda wiani tu.
Haya, asante sana.
Haya haya.
Haya.
Bila shaka ni mzima wa afya mtazamaji, karibu sana kwa siku ya leo, na kutokana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hivi karibuni kulikuwa na video ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha kijana mmoja ambaye alimpigia simu mwanamke, na baada ya kumpigia simu akawa sasa anaigizisha mithili ya kwamba anazungumza na mkwewe. Sasa imebidi tufunge safari mpaka eneo hili la Makunduchi Kajengwa kwa ajili ya kumtafuta kijana huyo na kuzungumza naye ili kufahamu kwa video ile ambayo imekuwa ikichukua nafasi katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Hilal Omar, usiache kufuatilia Chum TV online, kusubscribe, kulike, lakini pia usiache kucomment na sisi tuone comment yako kwa ajili ya kile ambacho tunakuwasilishia hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Hebu kwa faida ya watazamaji waambie unaitwa nani na ni mkazi wa eneo gani?
Bana, mi naitwa Amani Haji Hassan, mkazi wa Makunduchi Kajengwa.
Bwana Amani, video yako imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Uliwahi kukutana nayo hii?
Kama kukutana nayo mtandaoni sana sana nimekutana nayo, wanatuma watu ambao mi siwajui. Yote ni sababu ya kwamba watu wameipenda.
Okay, sawa. Kwa sasa una familia ama la?
Nayo familia.
Una mke na watoto wangapi?
Na mke na mtoto mmoja.
Okay, sawa. Mazingira ya kurekodi ile video, hebu tuambie ilikuwa na lengo maalum au ilikuwaje mpaka ikatokea kurekodiwa kwa ile video?
Ile video kwanza nilikaa tu, sikuwa na lengo labda nimrekodi huyu mtu. Yani nilikaa tu tukapanga na mwenzangu, bwana, ngoja nimpigie mtu, nikampigia tukamrekodi, yes, rekodi ikakubali. Mshikaji nikamwambia tuifute, tusifute, mbona fresh, tukaa hatujaifuta ile video, ndio ikawa ipo, lakini mshikaji anatumia TikTok, kwa hiyo akaituma.
Okay.
Kuituma tu dakika 5 nyingi, kila ninapopita simu.
Sasa bwana, ile video wakati una rekodi sasa, mulipanga kwamba bwana tufanye kitu fulani ili tukirekodi kiende juu zaidi, au ilitokea tu kwamba ulikaa ukasema kwamba wacha mimi nafanya hiki na wewe ni rekodi?
Yule bana sijampanga. Kwanza ningempanga asingeweza kufanya vile. Yule sijampanga, ni in short ni akili tu ndio imekuja nimefanya vile basi.
Okay. Umesema umeoa. Sasa yule ambaye tulimsikia kwenye ile video ndio ambaye umemuoa au imekuwaje?
Hamna, yule sio ambaye nimemuoa. Nimemuoa mwingine.
Kwa nini sasa mzee?
Unajua ulikuja upita kama utata fulani hivi kwa ile video. Kwa sababu nilimshauri, nilimwambia kabla ya kuituma ile video, Nilimpigia simu bana, kuna moja mbili tatu, akanambia nitumie nione, nikamtumia. Akanambia nimeona nimecheka, lakini watu kama hawezi kunijua tuma. Nikamwambia hawezi kukujua, tukaituma ile ndude.
Okay.
Sasa kila siku zikitrend, ye kitu ambacho kimekuja kumkera, aliweka video ile kakake.
Okay.
Kwa hiyo kaeka video kama na ujumbe fulani hivi, ule ujumbe ndio kamchoma. Lakini hawajamjua kama ni yeye.
Okay. Sawa. Hebu tuambie sasa ile video ulirekodi wapi?
Ile video bana nimerekodi mwangu hapa, lakini ndo nishapiga plaster, nimepiga gypsum, lakini nimerekodi hapa.
Okay. Okay. Na ulirekodi kwa simu?
Kwa simu.
Okay. Sasa ile simu ambayo ulikuwa unatumia, kuna simu ndogo hivi ndio ambayo ulikuwa unafanya kama kupiga, yes, na ilikuwa ikitoa sauti.
Simu ni hii hapa.
Simu ni hii. Wakati huo ilikuwa ni nzima.
Wakati huo ni nzima, sasa hivi ni mbovu, imezingua kioo, kwa hiyo nimeiweka kama ushahidi tu fulani.
Okay. Sawa. Hebu tuambie sasa, baada ya kurekodi ile video na tayari umeshairusha kwenye mitandao ya kijamii, tuangalie kwanza kwa upande wa familia yako. Ulipata maoni gani au ulipata maelekezo gani kutoka kwao?
Ile video kwanza babangu alipata akiwa Dodoma. Babangu alikuwa Dodoma, alienda. Kwa hiyo ameipata ile video akanipigia simu, bana kuna video yako naiona, lakini watu hawaamini kama ni wewe, kama ni mwanangu. Ushafahamu eh? Akanipigia simu, kunipigia simu nikaongea na wale watu. Basi ndo akaamini. Bi mkubwa alipata ile video, kuna sehemu kama kikundi, yani jeka fulani, ndo alipata ile video akacheka sana, akaambia da, we acha basi, yani nisingekuzaa ningeumwa.
Kwa hiyo vile ndo anavyoongea mzee.
Vile kabisa yani.
Na kwa hiyo una kawaida kuigizishia sauti za watu.
Kawaida huwa ninayo, nikipita tu hapo nje nikimwita mtu basi hawezi akajua, na anaweza kutoka kabisa nje, au naweza kumtoa kwa bana kuna kifo huku, na anaweza kweli kutoka nje wangu.
Kwa hiyo una uwezo wa kumuita mtu kwa kumpa taarifa, lakini kwa kupitia sauti ya mtu mwingine na yeye akaamini kwamba hii taarifa ni ya kweli. Ukiachana na hii video ambayo imekuwa imechukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, kuna kitu kingine ambacho uliwahi kukirekodi mithili ya hichi ambacho kimekwenda mbali zaidi?
Video zipo kama mbili hivi. Nilirekodi kwa sababu sio hiyo tu, na uwezo hata wa kupinda mkono kufanya hivi na hivi, yani vituko fulani tu yani.
Kwa hiyo kumbe ni mwana sanaa bwana.
Nahisi hivyo.
Hivi ushawahi kujua kwamba una kipaji cha namna hiyo?
Kiukweli kwa mimi siwezi jua, lakini watu ndo ambao wananiambia bana, we endelea. Kuna watu wamekuja kabisa, sijui wanishikilie, ndo nini ile inakuwa
Au wakae upate management manake.
yani kama hivyo yani, lakini kama hivyo huwa nitashindwa kwa sababu watataka niende vile ambavyo wanataka wao.
Unataka. Sawa bwana. Sasa video tayari imekwenda zake. Sasa haikuleta shida yoyote kwa upande wako wewe au kwa upande wa yule binti?
Video haikuleta shida sana, haikuleta shida sana kwa yule, labda kidogo kwa mbali kama mke wangu yule, lakini anaelezeka.
Okay.
Na kikubwa zaidi kinampa faraja kwamba kuona kweli yule mtu sikumuoa, sina mawasiliano naye sasa hivi.
Na yeye alikuja kuiona kabla au aliiona baada ya ndoa?
Yeye alikuja kuiona kabla. Bro, upendo achia, afu nikamwelewesha kwamba huyo ni dada mzazi na nini, dada wa familia, si unajua ile mjomba kwa shangazi. Akaelewa. Mwisho wa siku ndio imeenda kuwa harusi.
Okay. Sawa. Sasa bwana, tunataka tupate yale mazingira kidogo, namna vile ulivyowasiliana naye. Hebu tupate japo ile sauti tu ndogo kabisa. Inawezekana mtazamaji anatuambia kwamba huyo bwana mbona kama sie, kwa sababu kuna mabadiliko fulani. Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana ile nahisi.
Mwaka jana. Kwa hiyo ile iliachiwa mwanzo mwanzo au mwisho wa mwaka?
Ile aliachia kama mwanzo mwanzo hivi, yani kuweka tu, yani kuweka, nimeongea na yule mdada akakubali kwamba ni sawa, ndo akaachia.
Ukarusha moja kwa moja. Okay, sawa. Hebu tupate ile sauti kidogo bwana.
Kwa hiyo kwa kumpigia mtu au
Yani hata tunaweza tukampigia mtu yoyote.
sasa issue ni ile video, wapo watu ambao wanaipenda, wanaijua na watu Ukimpigia simu tu sometime ukimuongelesha mtu atajua huyu mara anaweza akawa Amani huyo. Kwa sababu watu tayari wanaiona na wananijua.
Okay.
Lakini nimesajili line mpya juzi.
Okay.
Ngoja nimpigie mtu hapa kama hawezi nijua.
Sawa bwana, tunatafuta namba ya mtu alafu sasa tunampigia tena kwa sababu Bwana Amani anasema kwamba amebadilisha namba ya simu. Sasa huyo mtu ambaye tunampigia hawezi kujua anaitwa Haji bwana. Naita hapa simu yake.
Oh, waalaikum salam, kwema? Kuwaje tu? Marahaba, kuwa wapi? Kuntambuu? Haya sasa, mjomba wako kafu. Oh, nakwambia jaje, mjomba wako kafu naye njo mjomba wako nani hii uno mmoja wa hospitali kumtambuu mjomba wako nani? Be?
Nadhani nilisahau lakini niliambiwa.
Haya haya.
Kwa hiyo ndio jaji.
Be?
Kwa hiyo ndio jaji.
Kwa hiyo we utende maarifa uje na kuno kae.
Upo wapi wewe?
Menywa kuno nyumbani kwangu.
Tena nini saa ngapi huko? Hizo pilika za huko.
Kuna we mpigega mjomba wako mutambuane.
Umemsikia yule?
Sasa bwana, huyu ni mtu ambaye unamfahamu?
Huyu mimi namfahamu. Huyu kweli anaye mjomba wake upo hospitali, Mungu atusamehe. Kweli anaye mjomba wake upo hospitali, lakini hii line mpya.
Aha, okay. Sawa. Bwana, umesikia hiyo ni kijana Amani ambaye anapatikana hapa Kajengwa Makunduchi, na yeye bwana ana kipaji hicho cha kuigiza sauti, lakini pia anaweza kumpoteza mtu kabisa kutokana na namna atakavyozungumza na mtu akaamini kwamba jambo ni kweli. Tumeona kuna haja ya kuzungumza naye ili kuona kile ambacho alikifanya, je, ni jambo la kweli ama la. Sasa Amani, una nini cha kuambia watazamaji kuhusiana na kipaji chako?
Kiukweli maneno yanakuwa mengi sometime yanakuwa kidogo, lakini tunachoshukuru kwamba wanaotukubali wengi kuliko wanaotukataa. Kwa hiyo mtu anayekukataa unamuona kama kwata tu, yani hana mpango kwako. Kiufupi ni hivyo, nikitizamwa nitizamike. Hamna la zaidi.
Asante sana bwana, tunakushukuru na kwa timu yako, na sisi tutakuwa hatuna la zaidi. Bila shaka mtazamaji umepata faida katika hichi ambacho tumekusogezea hapa kwa siku ya leo. Mimi ni Hilal Omar kutokea CHUM TV Online. Hadi wakati mwingine tutakuletea vipindi kama hivi. Asante.